Majina naitwa Pendo Austin Msukwa, ni mama mwenye watoto watatu. Mimi ni mke wake. Tunapitia maisha ya changamoto, maana tukuzoea haya maisha. Maana kama watoto walikuwa wanategemea waende shule wasome, tuwatumie hela ya kula. Kwa hiyo kwa saizi ni changamoto iliyotokea hii, lazima tuasiliwe. Kiuchumi tumeathirika. Ndio kama hivyo mtu haendi kazini anashinda nyumbani. Lazima tuathirike kwenye kiuchumi sana. Yupo mkubwa anayesoma huko, alirudi, yupo mwingine, yupo. Japokuwa wawili wanasoma hapa hapa, kasoro huyu mmoja. Tunachowaambia wasipende kuamini kitu chenye hawana uhakika nacho. Yaani shida ni ile mtu kuamini kitu alafu hana uhakika nacho. Yaani wasipende kuamini jambo. Anatakiwa jambo alihakikishe, alafu kitu aulize. Jamani, hapa kuna changamoto gani?
Kwa majina naitwa Lucy Boniface Mgala, ni mtoto wa kwanza, nasoma kidato cha tano katika shule ya sekondari Kafule, wilaya ya Ileje. Nimeathirika kimazingira pia na kisaikolojia, maana mpaka saizi sijaenda shule kutokana na matatizo yaliyomkuta yeye. Mi cha kuwashauri tu na cha kuambia wasiwe wanajichukulia sheria mkononi, maana serikali imewekwa ili ichukue sheria wakati wake.
Kwa majina yangu naitwa Boniface Delas Mgala, mkazi fundi, naishi Mpemba, nafanya kazi Kilimanjaro. Ilikuwa asubuhi, tuko kufunga gearbox mitaa ya Sogea. Ile mitaa ya Sogea tunafunga gearbox, jamaa yangu kasikia njaa kaenda kula mgahawani pale pale, na mimi nikawa nakula chips pale pale. Huku tunasubiria gearbox tumalizie kuifunga ili tuiwashe gari. Kuna gari yenyewe nilikuwa natengeneza IT, hata saa hizi hiyo IT wameshanizilia hiyo IT kwamba inabidi IT ni wamalizie ili niwakabidhi gari yao, maana hiyo gari inaelekea Zimbabwe. Ifika mida ya saa 6:30 nikachukua simu nikampigia yule jamaa, akaniuliza uko sehemu gani? Nikamwelekeza niko sehemu fulani. Yule jamaa alikuja, alivyofika pale akuuliza, alinishika kwanza kunipiga piga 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 piga, mwenzio yuko wapi? Nikasema yule mle mgahawani anakula. Yule jamaa kaanza kumpiga na yeye, kwanza kutuchukua sasa kwenda kutupeleka wapi? Barabarani Korongoni, ndio kwanza kutupigia korongoni mle na mawe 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 mawe. Sasa Maria Wema wenyewe alikuwa anapita, kuna shemeji yangu anashinda mitaa ile ile na blaza mmoja Manige, ndio watu wenyewe walikuja wakaniokoa mimi. Sasa yule mwenzangu pale sikujua kinachoendelea na mimi kwamba mwenzangu je, tuko naye pale pale au aidha wamembeba, maana palikuwa watu wengi sana yani huwezi kujua, yani nilikuwa nimechanganyikiwa pale. Bijua ni nani pale nisubiwe mbeba pale mimi kunipeleka nani
Kituo cha polisi.
kituo cha polisi, blaza Manige na kina shemeji, yani sijielewi, yani niko vibaya, yani siwezi hata kunani, hata kinionyesha hata leo picha hali yenyewe nilikuwa nayo hata saizi, yani sikumbuki hata kimoja. Kwa hiyo nimeathirika pakubwa sana toka siku ile kuja kufika hadi leo. Yani nampenda sana Mungu, yani ni jambo la heri, siwezi nikasahau hata kusahau. Namshukuru sana blaza mwenyewe aliniokoa, blaza Manige na wakina shemeji, yani nilikuwa niko mmoja wapo wa kufa hiyo siku. Mi kwa kweli nimeathirika vibaya mno na watu wengi sana wanaonitegemea nyuma huko, na familia yangu kubwa sana inayonitegemea, na watoto wenyewe wako sekondari, wako boarding wananitegemea, wamerudi kwa ajili yangu. Kuna watoto wenyewe wako sekondari wananitegemea kwa ajili yangu. Kuna wakina bibi, kuna wakina dada, wote wananiangalia ni mimi. Kwa hiyo hapa nimeathirika vibaya mno toka ile siku hadi saa hizi, yani sina nyuma mbele hata nyuma. Kwanza nimepoteza vitu vingi sana siku ile, nimepoteza hela nyingi sana. Kwa hiyo Nisikumbushie majonzi tena, naona kama basi tu Mungu anitetee tu Mungu. Sika pakubwa sana, yani kuja kunionea tu, yani kunionea tu kitu cha kwangu, mtu anakuja ananionea, yani hadi saizi, yani Mungu anitetee kwa kweli, maana siwezi nikakumbushia majonzi, yani nikirudi tena kwenye majonzi yenyewe nimetoka, namuomba tu Mungu, Mungu mwenyewe ndio mwenyewe anajua kwa yote yaliyonikuta. Sababu Mwenyezi Mungu ndio kila kitu, hamna mtu mwingine. Na bila kunipeleka kituo cha polisi, yani nilikuwa nakufa. Na namshukuru sana Brother Maniga na kina shemeji wenyewe walinishika mkono kwanza kuniamlia pale, yani nawashukuru vibaya mno, yani sina cha kuwalipa, ila Mungu mwenyewe ndio mwenyewe anajua atawalipa nini. Kwa hivyo wakosea hawa jamaa kunifanya namna hii, yani kunirudisha nyuma, kunipa kilema chenye nilikuwa sina hadi saizi, yani najutia, yani basi tu Mungu mwenyewe ndio mwenyewe anajua. Siwezi nikaongea eti sijui nini na nini, hapana. Mungu mwenyewe ndio mwenyewe anajua. Lakini kwa hili serikali na yenyewe iangalie, sababu nilikuwa sina kosa lolote. Mtu nimempigia simu mimi mwenyewe na amekuja yeye mwenyewe, na kuja kushangaa watu wanakuja karibia 200, sina kosa, hawaulizi umefanya nini. Saa hizi wanakuja kunigeukia wanasema nilikuwa nachukua nyeti. Haya, nilikuwa nachukua nyeti, ningekuwa nachukua nyeti, kwa nini wanavyomuuliza siku ya pili anakuja kusema nyeti imerudi? Sasa hiyo nyeti imerudije? Kama nilimchukulia nyeti imerudije? Na hiyo ilikuwa sio tukio la kwanza, ilikuwa tulimkodi wa bajaji na akatuambia kwamba nakufahamu huko mnakoelekea, na huyo mtu namfahamu, na amejueje kwamba tulikoenda ni hivi na hivi. Vikageuka tena siku ya pili yake ndo akaanza kuniwinda kunitafuta, na hao watu wenyewe aliwachukua ni watu wote wenyewe tunafahamiana. Sasa kosa gani lenyewe nilikuwa nalo? Mimi nilikuwa sina kosa lolote, mimi nilikuwa nadai haki yangu, sababu nataka haki yangu ipotee, ndio maana nilikuwa nimefanyiwa hivyo ili haki yangu ipotee. Si shahidi yangu mmoja wapo ameshapotea, kwa hiyo mimi haki yangu ipotee, lakini mimi haki yangu haiwezi kupotea kirahisi rahisi hivi hivi, kwa sababu ni jasho langu lile, na kila mtu, hamna mtu mwenyewe anijui Tunduma hii. Hata ukiuliza wapi wapi, hadi maaskari wenyewe, hadi madokta wenyewe, kila mtu Tunduma hii ananifahamu. Wale muonyesha tu picha, huyu jamaa anafanya kazi gani, hamna mtu mwenyewe anijui. Lakini watu kuja kwanza kunifanyia tu fitina za bila sababu yoyote, kutaka kunitoa uhai wangu ili watoto wangu na familia yangu ibaki inaridhika. Sawa, wamesharidhika, familia yangu imebaki inateseka saa hizi hivi, saa hizi sina mbele wala nyuma, wameshanirudisha kimaendeleo nyuma. Mambo yote yenyewe nilikuwa nafanya saa hizi yameshasimama, maana si wameshanisimamisha, sina nguvu za kufanya kazi. Sasa nitafanyaje kazi tena hii? Lakini kwa saa hizi namshukuru Mungu, japokuwa bado sijamaliza dozi, niko kwenye dozi, lakini nilikotoka na nilipofikia hapa, Mungu sio Asumani, wala Mungu hawezi kumtupa mtu wake. Lakini saa hizi namshukuru tu Mungu. Saa hizi maendeleo yangu sio kama mara ya kwanza, yaani kuna utofauti mkubwa sana, yani mkubwa sana. Namshukuru Mungu sana, yani Mungu sana. Na washukuru na wachungaji wote wenyewe walikuwa wananiombea kwenye maombi, wote watu wenyewe waliniweka kwenye maombi. Nashukuru sana kwenye maombi yao. Kwa hapo kila mtu mwenyewe anaweza kaguswa ni yeye, kuna namna yeye pole yenyewe inaweza ikamgusa bana yeye pole kwa namna yoyote. Mtu huwezi kumlazimisha mtu kwamba bana yeye naomba unisaidie kitu fulani, hapana. Yeye mwenyewe hiari yake kwamba huyu mtu ni kweli ameonewa na wale watu wamenimuonea na wanajua kazi yangu kwamba kazi yake ni kazi fulani, anafanya kazi fulani na hajawahi na haijawahi tokea, na hamna mtu mwenyewe anijue, hadi maaskari wenyewe, madokta, kila mtu wananijua kazi ninazofanya. Lakini mtu kuja kunikandamiza tu kwamba oh, natoa nyeti. Unaulizwa nyeti imerudi. Kwa kunipata namba zangu ni 0768958095. Jina linakuja Boniface Jelas Mgala.